Karibu Mnakaya TV.
Kuelekea katika fainali ya Ngao ya Jamii ambayo itafanyika tarehe 13 mwezi wa 8 2023, klabu ya Yanga SC siku ya leo imeweza kuendelea na mazoezi yake ya kujiandaa na fainali hiyo ambayo itafanyika katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Wachezaji wa Yanga SC wameweza kuendelea na mazoezi hayo ya hapa na pale kwa ajili ya kujiimarisha na fainali hiyo ambayo watakutana na klabu ya Simba Sport Club ambayo muda sio mrefu Simba ameweza kuitandika Singida Fountain Gate mikwaju ya penalti 2-4, ambapo Simba aliweza kuondoka na mikwaju hiyo minne na pia Singida miwili. Hii imeweza kusababisha na hii inafanya Simba aweze kukutana na Yanga SC. Mazoezi ya Yanga SC yamefanyika siku leo kama unavyoona hapo pichani, baadhi ya wachezaji wa Yanga wameweza kuendelea na mazoezi. Wachezaji tofauti tofauti wanazidi kujiandaa na mazoezi hayo, ikiwemo Clement Mzize, Nickson Kibabage, Gift Fred Mauya, Sure Boy na wachezaji wengine Skudu Makudubela, Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua, Konkon, Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, halikadhalika makipa wote Djigui Diarra, Twalibu Msheli na Metacha Mnata, ambapo pia kuna Jonas Mkude, Dennis Nkane na pia Skudu Makudubela ameweza kurejea mazoezini siku ya leo baada ya kuumia siku ya jana katika nusu fainali ya kwanza kati ya Yanga na Azam FC, ambapo Yanga iliweza kushinda ushindi mnono wa bao 2-0 kupitia kwa Ki Aziz na Clement Mzize. Mnakaya Online TV imeweza kukuletea mazoezi yaliyofanyika siku ya leo ya Yanga SC kama unavyoona hapo pichani. Tarehe 13 huenda katika jiji la Tanga litakuwa na mishemishe nyingi na mchezo huu wa dabi ya Kariakoo huenda utakuwa ni mgumu sana au utakuwa wenye vutani kuvute, kwa sababu wachezaji mbalimbali ikiwemo wachezaji wa kigeni mfano kina Fabrice Ngoma, Andrew Nana, Chimaloni Fondo na huku pia wapo kina Konkoni Skudu na pia Maxi Mpia Nzengeli. Huenda italeta ushindani mkubwa kati ya Yanga SC na Simba SC. Naam, kuelekea katika hatua ya fainali ni nani ataibuka kidedea? Mwandaaji wa maudhui ni Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV, na haya ilikuwa ni mazoezi ya Yanga SC kwa siku ya leo.
Karibu Mnakaya TV.